Kindly, kama tunategemea mshahara, you can burst your balloon.
Unaweza tumia lugha ingine?
Huh?
If we are depending on a salary.
Hello YouTube, back at it again. Another video. Another video. Ooh, ooh, hope you enjoy.
Alafu tuna feeling vibaya sana mkikam juu tunajua hapo umeumaliza mwendo na bado pusi manyoya inaitisha.
Do you know what's interesting? What's interesting about hii mambo ya kukam? I remember kuna a chick aliniambianga like akona issue because the man akona yeye he doesn't come. And I'm like, why is that a problem? Sio ni advantage kwako? And she's like, no, maybe kuma yangu, kwani kuma yangu si tamu, kwani mimi si mtamu, mbona hakam? And nikisema I'm another person, I mean me, but I'm a virgin, but I mean me. But the chick alikuwa na complain about that, and I'm like, you know. And then I remember the first time aliniambianga like she saw the man come, she was so happy, alikuwa excited about it because alikuwa like, finally I've seen it, finally mimi ni mtamu, because you know. Such a weird thing, such a weird thing. But then ukinini haraka pia wana complain.
Kindly, kama tunategemea mshahara, you can burst your balloon.
Unaweza tumia lugha ingine?
Huh?
If we are depending on a salary.
Like in short, if they have a job.
What is a job? If you're depending on your salary, kindly you can burst your balloon.
To depend ni kama fisado.
Kama unalipwa end month, tutatumia pesa gani katikati ya mwezi?
Za mama.
Ngoja, umepasua kama unataka ama accidental?
Accidental.
Bro. You can talk to me, bro.
Hiyo ni kali. Imenini accidental. Alafu utatumia pesa ya mama. But yeah, me I wish ningekuwa na mwanzo ingeniambia like, bro though, enda utafute mama. Enda utafute mama. Just have them tukule pesa yao. Because why not? Because why not? But sadly madem wengi they don't think like that. And she actually makes sense. Yo, tutakutegemea mshahara. Okay, though me I don't know how people budget wakitegemea mshahara. But you know, she's a guy anataka so much money and kama huwezi muafford. Naona pia mi kama iko, you can realize hapo hakuna mwanaume ametaka kupop because they don't, wameona manzi ameiva and they just follow her. And that's how a lot of men are out here. Manzi ameiva, she'll say anything. Yeah, kwa hapo, and then anaenda na struggle, anamwambia mimi niko na my own biashara nini. Mtu anaenda na struggle, anampatia hiyo lifestyle, and then in the end anaenda broke the chick and move on to another dude. Sometimes for beautiful chicks, okay, half the time for beautiful women, the grass is always greener on the other side. In terms of monetary wise, the grass is always greener. Ni sasa in the long run, si lazima haimaanishi the grass itakuwa greener in their life. But sadly, majority of them do end up with financial well-off people. Kama si super financial, moderately well-off people.
To bro. Eh? Uko na kazi?
Lakini sasa bwana, pesa tunaweza tafuta tu tukiendelea.
Uko na kazi?
Pesa tunaweza tafuta tukiendelea.
Ni yes or no, una kazi?
No, no.
Okay, it's fine. Hiyo accidental ni Mungu akikwambia wachana na huyu, huyu atakumaliza. So iko tu sawa. Tembea na Yesu.
Chance ya mwisho.
Eh?
Ya mwisho. Tunaweza tafuta pesa.
Eh?
Pesa tutatafuta.
Sasa utatafuta mapenzi na pesa at the same time.
Lakini sasa unajua Biblia?
Eh?
Unajua Biblia?
Inasema nini?
Matthew 7:7.
Eh.
Matthew 7:7.
Ask and shall be given.
Yeah, bwana tutaomba Mungu atatupea.
Mungu apeagi mtu ana.
Iko, ataongezea.
Eh?
Najituma, iko.
Unajituma? Itabidi ujitume huko nje for now.
Oh. Jitume hivyo home.
Hivi.
Anasema jitume huko nje for now. Wilket, hauna huruma.
Jitume hivyo nje for now, ni kali. Ay, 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 ay. But the sad part about hii ni a lot of dudes end up Okay. Sahi nime actually hii clip imefanya ni realize one thing. Why imefanya ni realize mbona hao madem unaangalia manzi ameiva and then unaangalia the boyfriend uko like, this does not match. Hii hai match. How are these two together? Like, how it makes sense? So ikafanya ni realize like a lot of these dudes wanakimbilianga hao madem, they simp for them, wana treat, wanaweka on a pedestal. Madem wanabambika na hiyo things and then wanaendea hao maboy. Because let me just be honest, I've tried the simping thing. I've tried it. It's tiring, bro. Mi sijui, mi ego yangu iko so much to the point mi naona this is just pathetic. Niko like, it's tiring. Mi kuna time I simped for a week, niko like, bro, how do people do this months on months on months on months on months? Mi nakumbuka kuna time my ex tulikosana, tukaargue, nikaamua kelele, acha kwa relationship haihitaji ego. I'm like, I don't need the ego. So I humbled myself, which is a rare occasion, which is a celebratory occasion. Nikajua hadi hiyo dunia ilishtuka, I go like, what is going on? Is he changing? And tulikosana and nikaanza ku apologize. I don't know, I just apologized because I was feeling guilty because for the thing I nilifanya. But then nikafika to a point I'm like, bro, like, what the fuck are you playing hard to get now? I'm apologizing. Unanipatia silent treatment, una ringa ringa hapa, I was like, fucking nonsense. Relationship ishe. And that's how iliisha, and that's how I went my own way. Mimi nikaendelea na life yangu. I just grew tired. Mimi sijui people, how can people do this on a month to month to month basis? Like, bro,